Nilisikia sababu siku hizi wewe na Uhuru hamtaki kuona nikiongea, na nitaongea ama ninyamaze? Niwaambie nisiwaambie? Najua nilisikia jana akisema ati, oh, walitaka kuniua. Wewe miaka yako hiyo yenye imebaki hakuna mtu anaweza kuua. Tumekuachia Mungu. Na tumwambie Raila, nobody is interested in your life. You are destroying your own life. Wewe mzee William Ruto, Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi, Wetangula, Kimani Ichung'wah na wale wengine una shida ukitajataja ati tuna haja na maisha yako. Hatuna haja na maisha yako, tuna haja na maisha ya Wakenya wenye unaua kwa maandamano, vijana wenye wamekufa Kisumu, watoto wa wenyewe. Na wewe Raila huwezi hata tembelea hizo mafamilia, lakini una nguvu, una uwezo wa kwenda kumtembelea shamba la Uhuru Kenyatta kuangalia miti iliyokatwa na kondoo. Kondoo na miti ndio ziko na maana kuliko maisha ya wananchi kweli? Tumwambie tusimwambie? Wewe Raila, elewa vizuri, maisha ya kondoo ni muhimu, miti ni muhimu, lakini maisha ya watoto ya wenyewe wenye unaelekeza wakafe ndio muhimu zaidi. Mali ya familia ya Kenyatta ni muhimu kama mali ya vijana na wamama ambao umebomolea maduka zao Kisumu, kama mali ya wale watu wa Embakasi. Na najua wewe Raila, you are targeting specifically Kikuyu owned enterprises in the city of Nairobi because we did not vote for you. We want to tell you, as the people of Mount Kenya, we do not owe you anything, Mr. Raila Odinga. If you want to look for anybody who owes you anything, look for Uhuru Kenyatta. He is the one who promised you votes. Sisi tulijaribu kukushauri tukiwa na Rigathi na wale wengine, tukakwambia Mount Kenya huwezi pata kura. Kwa hivyo usitupunish na kubomoa biashara za watu wa Mlima Kenya eti sababu tulikataa kukupea kura. Heshimu mali ya watu wengine vile yako inavyoheshimiwa. Nilisikia Martha Karua akisema ati anapeleka sijui IG kotini sababu gari yake iligongwa kwa maandamano. Sasa nikauliza, wewe ni gari, wale wameuawa, wewe Martha Karua, 3 women who were raped by your goons in Mathare, watapeleka nani kotini kama sio wewe na Raila? And I want to declare today, Raila, Your Excellency, don't treat Raila Odinga with kid gloves. Asipembelezwe. Ako na bahati ni wewe naibu wa rais na rais muko kwa uongozi. Kama ingekuwa mimi, huyo mtu angeona. Huyo mtu ati ubomoe biashara za watu, uende ukapore mpaka maiti, unatoa maiti kwa sanduku, unatupa nje, uibe sanduku la maiti, unabomoa biashara za watu Nairobi. And Raila Odinga, we respected you as a father of democracy in this country. But you have since transitioned from a fighter for democracy to a hired goon. You are now a mercenary for hire, hired by Uhuru Kenyatta to try and blackmail a legitimately elected government by the people of Kenya. We want to demand that the government must now treat Raila Odinga as a leader of goons, as a leader who is leading hooligans who are maiming, raping, and looting people, not just in Kisumu, but also in parts of Nairobi. And they must be stopped. Wasimamishwe, wasisimamishwe? Wasimamishwe, wasisimamishwe? Na unajua ni venye tu tunapenda amani, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Sio ati hatuna uwezo wa kukusanya watu walinde mali yao, but because we value the peace of our country above everything else. That's why we exercise restraint. Hata kama juzi niliona wakienda ati kupiga piga factory yake ile ya gas, Na shamba ya Uhuru ati ili watuwekelee hiyo. Na niliwaambia sisi sio watu wa kutishwa, walituwekelea. Hata huyu naibu wa rais walimwekelea mambo, akashikwa, akapelekwa kotini, si ameachiliwa? Kwa hivyo msichoke mkivamia manyumba zenyu na mjiulize Wakenya, kama Raila Odinga mke wake ako kwa ofisi siku ya Jumatatu, wafanyi kazi zaidi ya 100 wako kazini pale Spectre East Africa, na anakuambia wewe usifungue duka ati ni holiday. Kama kwa shule ya Peponi School ya Uhuru Kenyatta watoto wanasoma, na unaambia watoto wa maskini Kibra wasiende shule na wengine Kisumu wasiende shule. Na by the way, ni sehemu kidogo kidogo tu, na naibu wa rais, tafadhali zimeni hii maneno, sababu mlima Kenya yote hakuna maandamano. Ndio walijaribu ati wakivamia shamba ya Kenyatta ati watu wa Mount Kenya wataamuka waingie kwa maandamano, wajoin kwa maandamano. Watu wa Mount Kenya walichanuka. Watu wa Western, mumeona gavana wetu hapa Kakamega hayuko kwa maandamano. Kakamega iko maandamano? Watoto wanasoma hawasomi? Si munaendelea na biashara? Uende Mount Kenya ni vivyo hivyo, hakuna maandamano, watoto wanasoma, biashara zinaendelea. Uende Northeastern Kenya hivyo hivyo, no maandamano, watoto wanasoma, biashara zinaendelea. Uende Coast hivyo hivyo. Maandamano sasa imebaki hapa Kisumu peke yake na pale Kibra na Mathare. And he is bringing goons ili kwenda kupora mali ya watu. That we want to tell you, Mr. Raila Odinga, you will stop. If you do not stop, government must use all legitimate force to stop you from destroying our country, destroying the peace and tranquility in our country, and destroying other people's properties. Kwa hayo mengi, nikirudi Nairobi nikiona huyo mzee nichune masikio. Nichune nisichune? Nichune. Asikie vizuri. Na tumwambie tunamtakia maisha marefu. Hakuna mtu ana haja na maisha yake. Sasa ukifikisha miaka 80, kwani unafikiria utaishi miaka ngapi dunia hii? Lakini hayo sisi tumekuachia Mwenyezi Mungu. Serikali ya William Ruto sio serikali ya handshake. Serikali yako wewe Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, mliua Wakenya 200 karibu na 30, mkatupa miili yao hapa River Yala, mkatupa wengine Aberdare, wengine Tsavo. We want to tell you this is a government that respects God and values the sanctity of life. We have no business with your life. Wewe beba shida zako, peleka kwako, lakini usiletee Wakenya wengine. And nobody is interested na wewe, lakini wewe pia heshimu maisha ya watoto wa wenyewe. Yule kijana alikufa Kisumu juzi, yule wa university alikufa ile wiki ingine, ni watoto, ni binadamu kama yule mtoto wako umepeleka EALA ama yule wa Kalonzo Musyoka. By the way, hata kwa Kalonzo Musyoka Machakos, Kitui hakuna maandamano, na Kalonzo ndiye huyo amefuata huyo mtu. Kwa Martha Karua mahali alipata kura tatu huko Kirinyaga, ama mnafikiria Martha Karua aliletea Raila kura? Alipata kura ngapi? Yake na ingine ya walevi wengine wawili walikuwa hapo Kirinyaga. Si mnajua mlevi alikuwa anauza pombe hapo Kagio? Sitaki kumtaja jina sababu ametulia, aendelee kutulia, si ndio? Watu wa Mulembe mmesema sio maandamano, ni maendeleo. Asanteni, Mungu awabariki na muendelee hivyo, tukae kwa amani na msitishwe na mtu wa kitendawili, fujo, kurusha mawe. Si William Ruto alituambia huyu mtu ni yule yule tu wa kung'oa reli? Si sasa anang'oa reli huko Nairobi? Si ndio hiyo Murkomen amesema wanang'oa guardrails? Si anarusha mawe? Na akirushiwa tear gas canister moja anasema anataka kuniua. Kuna mtu anataka kuua? Si tumuombee Mungu jameni, afunguke macho. Asanteni, Mungu awabariki.